Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Dr. Godwin Mollel, mbunge wa Siha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa viongozi, mkuu wa wilaya ya Hai. Kwanza mgeni rasmi, nikuambie kwamba nikikuangalia alafu nikamwangalia Sabaya naiona CCM mpya. Naiona CCM mpya ambayo inakwenda sasa kwenda kukita kwenye yale matatizo ambayo yanakumba watu wa Tanzania. Lakini kaka yangu Sabaya na kamati ya ulinzi na usalama na watendaji wa Hai, niwapongeze sana, mnafanya kazi kubwa sana kwenye wilaya yenu ya Hai, na sasa heshima ya Chama cha Mapinduzi imerudi ndani ya wilaya.
Tupokee pongezi hizo kwa makofi na vigelegele vingi sana.
Ninajua wale wanaosimama kwenye haki mara nyingi wanapata upinzani mkubwa sana wanaposimamia haki, na mara nyingi ndio wanaokuwa kwenye makorido mengi wanasemwa vibaya. Lakini nataka kuambia hata mimi niliyesimama hapa kama mbunge, tuliposimama tukasema sasa haki ya watu wa Siha kwenye maeneo ya ardhi, maji na vitu vingine, tumekuwa tukisemwa maneno mengi. Kwa hiyo tunajua hatua mnayopitia, na nyinyi inawezekana ndio mnaandikwa vibaya sana, lakini simameni, kwa sababu Comrade John Pombe Magufuli amesimama na ndio mwelekeo mnaoenda nao. Lakini nimalizie kwa kusema ili taifa lolote liweze kuendelea linahitaji vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni siasa shirikishi. Kitu cha pili ni uchumi shirikishi. Ndio maana unaona Rais John Pombe Magufuli anaendelea sasa kuweka mifumo katika taifa hili ambayo itasaidia kuwepo na siasa shirikishi katika taifa letu la Tanzania. Ndio maana umeona sisi juzi wabunge wa Jamhuri ya Muungano tumepitisha mswada wa vyama vya siasa. Wanawake wa vyama vya upinzani leo wanaenda kupata kuanzia mswada ukisainiwa uhuru wao sasa, hata viti vya maalum kutoka upinzani vitajulikana vinapatikana kwa mfumo gani. Tunaenda kuhakikisha sasa wanasiasa kama ambao tukikumbuka taifa hili ukombozi na uhuru wake ulipiganiwa kwa marais Julius Kambarage Nyerere, kuanzia harakati ndani ya wakulima, ndani ya wafanyakazi, ndani ya wafugaji na watu wengine wa taifa hili, ndiko alikoanzia harakati kwa ajili ya kulikomboa hili taifa kiuchumi. Lakini leo utasikia kuna baadhi ya watu wameanza harakati za kulikomboa hili taifa. Vita baada ya sisi kupata uhuru wa bendera, vita vya pili ambavyo tunatakiwa kwenda ni vita kwa ajili ya uhuru wa taifa letu kiuchumi. Na uhuru wa taifa letu kiuchumi utapatikana tu kwa sisi wenyewe kusimamia rasilimali za taifa la Tanzania kwa dhabiti. Ndio maana nimesikia leo katibu wa Chama cha Mapinduzi amesimamia hapa akasema anawatambulisha wawekezaji waliotimiza vigezo vya serikali na sheria zote za serikali. Lakini tunasikia kuna mtu huko anazunguka kwenye mataifa haya na wengine wanazunguka kwenye makorido ya mabalozi mbalimbali, na tunajiuliza mtu anapoanza harakati za kutafuta urais wa taifa hili kutoka kwenye makorido huko Ulaya na kutumia usaidizi na wafanyabiashara wakubwa wa dunia, tunajiuliza atakapokuwa rais wa taifa hili, wale wanaomtumia ndege Ubelgiji na kumpeleka Uingereza na kumpeleka Marekani, mwisho wa siku atakapokuja akaingia kwenye kusimamia uchumi wa taifa hili, atasimamia kwa niaba ya Watanzania au atasimamia kwa niaba ya wale wanamlipia TV kulitukana taifa hili? Ndio maana tunakuja tunasema sisi tumuunge Rais John Pombe Magufuli, anakwenda kuweka mifumo itakayetuthibiti. Sabaya, usikate tamaa, simama. Umeongeza mapato kwa ajili ya wilaya yako vizuri, unawakilisha vijana vizuri. Mimi jana nimetoka saa 4 usiku kutoka Dodoma kuja kuambia watu wa Hai hongereni kwa sababu mmeirudisha CCM yenyewe. CCM oye! CCM oye! Tujiamini, twendeni kifua mbele.
Lakini nimalizie kwa kumuuliza Tundu Lissu swali moja tu, na niulize Chadema swali moja tu. Wakati spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania alipotaka kutuma pesa hospitalini kwa ajili ya kumsaidia Tundu Lissu, ni kwa nini mlikuwa mnakataa hela zisiingie kwenye akaunti ya hospitali? Mnang'ang'ania pesa ziingie kwenye akaunti ya chama au ya mtu binafsi? Wakiweza kutujibu hilo swali, watatujibu na maswali mazuri. Wakati Rais John Pombe Magufuli anapigania madini ya taifa hili, wakati Magufuli akiboresha sheria za madini za taifa hili, wanaowalisha na kuhakikisha wanahakikisha wanazunguka Ulaya ni wale waliokuwa wanatuibia madini yetu Tanzania. Watanzania tufungue macho, tumefungua macho. Ndio maana nilipojiuzulu kurudi CCM nimesema nimejiridhisha Chama cha Mapinduzi na Rais John Pombe Magufuli wamesimama imara, wanalinda rasilimali za taifa hili. Kuanzia sasa twendeni tukasimame kwa umoja wetu, dalali yoyote asitupoteze njia, twendeni tutengeneze Tanzania yetu tunaitaka. Asanteni sana na wapenda sana.
Naomba makofi.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.